Ahlan bikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu yangu ni tarehe 29. Tarehe 29 Ramadhan. Muda tu hivi punde tutasimama kuutafuta mwezi. Tutasimama kuutafuta mwezi. Leo ni tarehe 29. Hasa alkhairi, kesho tukaamka kuwa ni al-Eid. Pia yawezekana kesho tukakamilisha siku 30. Yote yanawezekana haya. Ndugu yangu, kabla sija kuambia usherehekee vipi al-Eid, sababu Eid ni sherehe, nikwambie tu tanbihi, angalia sana. Mnaandaa mno kina mama kama vile hamuhusiki nyinyi katika jambo la dini. Utaandaa hapa maando, utaandaa si maamri, utaandaa usiku kucha, wewe ni mtu tu wa kuandaa mpaka ikifika saa 10 mida ya kuandaa na ya kujiandaa na sala ya asubuhi, wewe hoi bin taabani unalala. Hapana, hapana, lengo sio kula tu, lengo ni kufurahi. Unaweza ukafurahi bila ya kula na unaweza ukala bila ya kufurahi. Wangapi watu wanakula wanalazimishwa, amefiwa na kipenzi chake, watia chakula tumboni, lakini wala umekula kama ukula. Jamani, hii ni angalizo. Lakini sherehe zetu za Al-Eid, sherehe ni za kidini. Sherehe ni za kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alivyohamia Madina, alikuta Mayahudi wanaokaa katika sehemu za Madina, kule kulikuwa kuna kina Banu Qainuqa, kuna kina Banu Quraidha, kuna kina Banu fulani. Hizi ni makoo ya Kiyahudi. Walikuwa wakiadhimisha siku mbili ambazo walikuwa wakitoka ni siku za makelele, siku za vurugu, siku za kunywa pombe, siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu amewabadilishia mbadala wa siku mbili zile, amewapa siku mbili ambazo ni siku za kula na kunywa na kumtukuza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, tujitahidi sana katika Al-Eid kuonesha ni tofauti kati ya ayadi almuslimin na Eid za makafiri. Jitahidi wewe usiwe ni sehemu ya kusaidia maasi ya kwenda kwenye miziki. Jitahidi wewe usiwe ni sehemu ya maasi ya kwenda kuzini. Jitahidi binti yako atoke na hijabu kamili anapokwenda kwenye kusherehekea Eid. Jitahidi kwamba tusiwachie watoto wetu wakazurura ovyo mabarabarani bila kuwa na utaratibu. Yani wewe uwe ni nukta ya kusherehekea Eid vizuri. Na tunajua kwamba laisa al-Eid miman labisa al-jadid, si Eid tu kwamba tunaiangalia kwa yule ambaye amevaa vipya, walakin al-Eid liman khafa yawm al-wa'id. Eid ni kwa mtu anayeogopa siku ya Kiyama, siku ya adhabu. Sasa wewe umefunga siku zako zote 29, 30, halafu siku ya mwisho badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyokuongoza ukafuta madhambi yako, ndio siku wa muudhi Mola wako, yote wenda afanya siku hiyo hiyo. Cha ajabu, madanguro siku ya Eid yanajaa sana, mpaka wajiuliza, kumbe Waislamu ndio wazinzi wakubwa. Basi itakuwa kwa nini madanguro yanajaa kiasi hiki? Sehemu za pombe, baa, sehemu za miziki, ukifika ndio watu wamejaa zaidi. Walikuwa wapi hawa? Kwa nini Ramadhani hawakuonekana? Kama ni wao wenzetu, kwa nini wasijaze vitu katika? Kwa hiyo unapata kwamba Waislamu tunasherehekea sherehe zetu zaidi bila ile yatulekeza Mwenyezi Mungu. Jua Idi ni ibada, sherehe zaidi ni sehemu ya ibada. Sasa fanyeni ibada kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sala tumeambiwa sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikifanyaje, nikisali. Hal kadhalika katika Eid tuna mifano ya masahaba walikuwa wanafanya nini. Wanaume ilikuwa siku ya Eid panawekwa sehemu watu wanakuwa na vitu vizito, watu wanalenga shabaha kuonesha ule ujabari, yani watu kwamba ni watu wana nguvu, vitu ambavyo vilikuwa vinatia furaha, lakini kwa taratibu za Kiislamu. Ama ikhtilat, kuchanganyana kwenye kumbi, kwenda sehemu za pombe, kuacha watoto wa kike mutabarrijat, watu wamevaa ovyo. Yani unakutana na mtu mpaka unashangaa, huyu ndiye binti ya shekhe au siye? Mpaka unaogopa. Hapana. Yani unakutana na mtu shekhe ameongozana na binti yake, anashindwa kukuambia ndugu yangu Sheikh Abubakar, binti yetu huyu, unashindwa. Upesi upesi utasema shekhe leo ana kitu kipya akaopoa.
Kwa sababu mavazi yanamuonesha yule ni mtu mchafu. Sasa ndugu zangu, tuweni makini sana katika kusherehekea sikukuu zetu za Eid. Kullu amin wa antum bikhair. Namuomba Allah tabaraka wa taala azijalie Eid zetu ziwe Eid za Kiislam. Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe baraka katika sikukuu yetu hii ya Eid. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kutoa sadaqati nyingi katika Eid. Msisahau sana Africa TV. Africa TV msisahau kwa sadaka zenu, kusudieni hasa kuzileta, kuzituma Africa TV, na wao pia wapate furaha ya Eid. Vile ukituma katika namba zinazopita, jua kwamba kuna watu nyuma ya hii kamera. Yaani mimi ninapozungumza hapa nina jopo la watu karibia 6, kazi yao ni kuniangalia mimi tu, kupanga nitoke vizuri ili ujumbe huu kufikie wewe ndugu yangu. Hawa pia wana haki yao na sadaka yao katika Al-Eid. Kullu amin wa antum bikhair wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.